إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala bila shaka tutakwenda kuzungumzia Eidul Adha, Eid ambayo kwamba inayohusiana na kuchinja insha Allahu ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fi mithli hadha al-yawm al-azim, katika mfano wa siku hii ya leo ambayo ni tukufu, waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari fi Makkah, alisimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mimbari yake akiwa katika mji wa Makka, fi hajjatihi allati summiyat bihajjati alwada'i, katika hija yake ambayo kwamba hija hii iliweza kuitwa ni hija ya kuaga kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala usulan adhimatan min usuli alislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuisema misingi ambayo ni mitukufu na mikubwa miongoni mwa misingi inayohusiana na Uislamu. Wa hiya min awakhiri wasayahu allati lam ya'ish ba'daha tawilan, na misingi hiyo aloitaja na kuizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni wasia wake wa mwisho. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuishi maisha marefu. Fakad hadhara min ashirki, kwanza aliwatahadharisha umma wake kutokamana na ushirikina. Wahadhara min alqati'ati wattadaburi waliktital, akautahadharisha na kuonya umma wake kutokamana na kukatana kama familia na kutengana Waislamu na kupigana Waislamu. Waharama fiha dama almuslimi, akaharamisha ndani ya misingi hiyo damu ya huyu ambaye ni Muislamu, yani isimwagwe damu hiyo isipokuwa kulingana na sheria ya Uislamu. Wa malahu wa irdahu, Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuharamisha mali ya Muislamu na vile vile kuharamisha kukosewa heshima huyu ambaye ni Muislamu. Hatta qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mpaka akasema Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake ambaye ni Allah jalla fi ula, innaha lawasiyatuhu ila ummatihi, hakika huo ni wasia wake kwa umma wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1739, Muslim kayapokea kwa nambari 66. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fi hadha al-yawmi, katika hii siku ya 10 leo, yukhtamu ahadu arkani lislami, inakamilishwa mojawapo katika nguzo za Uislamu. Wa huwa yaumul hajji al-akbari, nayo ni ile siku ya hija ambayo kwamba ni kubwa. Wa huwa akhiru al-ayami al-ma'lumat, na ndiyo siku ya mwisho katika yale masiku yanayohesabika, masiku ambayo ni maalum, yani yale masiku 10 matukufu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fi hadha al-yawm, katika hii siku ya leo, yajtamiu al-hujjaju, wanakusanyika mahujaj wale ambao wamekwenda hija, liyuaddu fihi mu'dhama manasiki lhaji, ili watekeleze ndani ya siku hii yale mambo makubwa katika ibada ya hija. Wayataqarrabu ila Allahi bilajji wathaji, na wanajiweka karibu kwa Allah jalla fi ula katika hii siku ya leo kwa kuenua sauti zao wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii siku ya leo wanainua sauti zao mahujjaj kwa kuitikia mwito wa Allah jalla fi ula, lakini pia wanajikurubisha kwa Allah jalla fi ula kwa kutekeleza ibada ya kuchinja. Fihi yarmuna aljamrata alkubra, ndani ya siku hii ndiyo wanakwenda kutupa mawe kwa ajili ya kumpiga shaitan. Wayahliquna ruusahum, na vile vile wanakwenda kunyoa mahujaji vichwa vyao. Wayatufuna bilbaiti alatiq, na ndiyo siku ambayo wanakwenda kuizunguka nyumba takatifu ambayo ni Kaaba. Wayasauna baina safa wal marwata bisakinatin, na vile vile ndiyo siku ambayo wanaenda Safa na Marwa wakiwa na utulivu ndani yake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa fi hadha al-yawm, katika hii siku ya leo, yashtariku al-hujjaju wa ghairu al-hujjaji, wanashirikiana wale waliokwenda hija na wale ambao hawakwenda kuhiji, biiraqati dimai al-adahi, kwa lengo la kumwaga damu ya vichinjo vyao, taqarruban ila Allah. Lengo ni nini? Ni kujiweka karibu kwa Allah jalla fi ula. Wale ambao ni mahujaji ndani ya siku hii wanakwenda kuchinja, na wale ambao ni sisi hatujabahatika kwenda hija, vile vile tunashirikiana na mahujaji katika kuchinja. Lengo ni nini? Ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Allah jalla fi ula, katika wale wanyama mnaowachinja hahitaji nyama ya vichinjo vyenu wala hahitaji damu ya vichinjo vyenu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokihitaji kwa waja wake ni ule uchamungu ambao unapatikana kwa mja kama yule. Vipi siku hii ya leo, ikhwatal iman, yule ambaye Atajitolea akatoa pesa yake akaamua kwenda kuwachinja wanyama liajli llahi jalla fi ulah, moja kwa moja kule kutoa pesa yako ukawachinja wale wanyama, ukaweza kuchukua nyama kiasi ukala na familia yako, iliyosalia ukaitoa sadaka. Huu ndio uchamungu ambao Allah anaotaka kwa waja wake. Kwa sababu gani? Sio kila mwenye pesa, sio kila mwenye uwezo siku hii atakwenda kushiriki jambo la kuchinja. Kuna wale ambao kwamba wana pesa lakini hii siku wamezuia pesa zao. Lakini yule ambaye ataamua kujitolea akawasaidia watu katika nyama zake, akawapa mayatima, akawapa wajane, huyu afahamu ya kwamba ni mcha Mungu mbele ya Allah jalla fi'ula. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Asai ala al-armalati wal-miskini kalmujahidi fi sabilillah, yule ambaye atasimama imara akawaendea mbio wajane na wale maskini akawasaidia kwa ajili ya Allah jalla fi ula, ajue ni kama mfano wa mtu aliyekwenda kupigana jihadi. Allahu akbar! Hebu angalia pale nyumbani kwako kuna wajane wangapi? Angalia mtaani kwako kuna mayatima wangapi? Angalia unapoishi kuna maskini wangapi? Leo watahangaika kwa sababu wanatafuta nyama, angalau hii siku kwao iwe ni siku ya furaha. Sasa wakati ule anahangaika, anateseka, wewe ukaamua kutoa pesa yako ukamchinja mnyama, ukaweza kumsaidia yatima yule, mjane yule, maskini yule, wallahi unahesabika ni kama mfano wa mtu aliyepigana katika jihadi. Au alqaimi laila asaimi nahara. Allahu akbar! Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ama ni yule mfano wake aliyesimama usiku mzima kwa ajili ya kufanya ibada na mchana wake akaweza kufunga. Leo hutaki fadhila kama hizi. Una pesa ndani ya nyumba umekaa nazo, hutaki kumwaga damu kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Wakati Mtume anasema man istataa an yanfaa akhahu falyaf'al, ambaye ana uwezo wa kumsaidia ndugu yake na afanye nini? Amsaidie. Ndio maana Allah anasema, Allah jalla fi'ula, katika kuchinja kwenu hahitaji zile nyama zenu wala ile damu ya vichinjo vyenu. Anachohitaji kwenu nyinyi ni ule uchamungu ambao upo katika moyo wako. Kaangalie Suratul Hajj nambari ya aya ni 37. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, dhahu dhahayakum, chinjeni wanyama wenu. Takabbala Allahu minkum, Allah atakubali vichinjo vyenu. Wa abshiru bil ajri alkabiri, na mujibashirie malipo yaliyokuwa makubwa amama Allah. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja walisema masahaba wa Mtume wa Allah, rehma na amani zimuendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma hadhihi al-adahiyu, ni kwa nini tunawachinja hawa wanyama? Hawa ni masahaba wanataka kujua kwa nini tunachinja hawa wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, kwa nini huwa tunachinja ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahima alayhi salam, hii ni sunna, mwenendo, mfumo wa nabii wa Allah ambaye ni nani? Ibrahimu alayhi salam, ambaye ni baba yetu katika Uislamu. Qalu, wakasema wale masahaba, fama lana fiha ya Rasulallah, haya ni sunna ya bwana Ibrahimu alayhi salam, haya na sisi tunapata nini tunapochinja? Tushafahamu hii ni sunna ya Nabiyullahi Ibrahim. Je, na sisi tunapochinja tunapata nini ya Rasulallah?
Qala, Mtume akasema, bikulli sha'ratin hasana. Allahu akbar. Kila unywele mmoja wa yule mnyama unapokuwa umemchinja ukamwaga damu liajli llah, Allah anakulipa jema moja. Hebu angalia yule mbuzi ana nywele aina ngapi katika ule mwili wake au ngozi yake. Kila unywele mmoja Allah anakulipa jema. Qalu, wakasema masahaba, fasufu ya Rasulallah, waonaje na zile ngoya? Ngoya ni zile za mnyama zile, tuelewana vizuri eh? Naam, waonaje na zile ngoya, tunapata nini kwenye hizo ngoya? Qala, akasema Mtume, bikulli sha'ratin minasufi hasanatun, kila ngoya moja katika yule mnyama Allah anakulipa jema. Leo kuna watu watatoka hapa wana pesa hawataki kuchinja. Kwa nini? Wamezoea kunyosha mikono waletewe, hali ya kuwa ana uwezo na yeye kuchinja ubavu wa mbuzi, familia yake ikala, ubavu wa mbuzi uliobakia ukafanya nini? Ukagaia majirani zako, ukawapa watu wako wa karibu, ili na wewe upate nusura ya mema kama haya. Ikhwatal iman. Hadithi hii kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3127. Sheikh Albani kaisahihisha fi Hidayati Ruwat, utaipata kwa nambari 1421. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa waktu dhabhi, na wakati wa kuchinja, yamtaddu min hadha al-yawmi ba'da salati al-Eid ila ghurubi shamsi yaumi thalith ashara. Wakati wa kuchinja unaanza baada ya sisi tushasali mpaka siku ya 13, mwisho wa ayami tashriq, wakati jua linazama ndio mwisho wa kuchinja. Yawezekana leo huna uwezo, pengine labda akaunti haijasoma, mshahara hujafanya nini, haujaingia, ukasema leo sina uwezo. Anta maafuun, umesamehewa Sheikh. Lakini yawezekana ndani ya ayamu tashrik, yani siku ya 11, 12, 13, Allah akakuwezesha hapo. Toa pesa, kanunue mnyama, mwaga damu kwa ajili yako na familia yako. Ikhwata liiman, tuache ubakhili, tuache uchoyo, haufai. Leo mtu anakuwa bakhili mpaka familia yake, yani anaifanyia ubakhili, mpaka mke wake anajua mume wangu mbakhili. Haijulikani siku apokea mshahara, siku hapokei mshahara. Kila siku akiulizwa na mkewe, kazi yake ni kulalamika tu ndani ya nyumba. Ah, mambo magumu shekhe. Na kama alichukua kijiloni ndio kabisa atakuwa anategemeza kwenye loni. So ajua ile loni mke wangu nilichukua. Mambo magumu. Fanyeni subra. Subra gani shekhe? Acha ubakhili shekhe. Watakfi ahla albaiti udhiyatun wahida, inatosha kwa wale watu wa familia mnyama huyu mmoja. Yani ukaamua kuchinja mbuzi moja, lakini nia yako wajichinjia wewe, mke wako na watoto wako, inatosha kisheria. Wasunnatu an yakulu minha, sunna pia ni ule kutokamana na yule mnyama wako. Yani kama sasa hivi si ushasali, ukirudi nyumbani usile kwanza, chinja yule mnyama baada ya kuchunua ngozi ama kutolewa ngozi, chukua vile viungo vyepesi vyepesi kama maini maini, mwambie waifu wako afanye nini, akukarangie. Mke wangu we, hebu nifanyie kidogo fry hapo na hizo chapati. Hii ndio ilikuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali mpaka anaporudi kwake akichinja mnyama, kwanza anakula kile kichinjo chake, kisha ndo chakula chengine kinafuata. Lakini baba, kama hauna basi tuelewana vizuri, ngoja upewe habari iishe. Wayuhdu wayatasaddaku, watu wanatakiwa wapeane zawadi, watoe sadaka yule mnyama. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, fi hadhihi alayami alazima, namaliza khutba yangu. Najua idi hii haukuruhusiwa kula wakati unakuja hapa. Sasa kila mmoja tumbo huwa linafanya nini? Linadai, si ukweli usemwe. Kila mmoja anajua, bali linsan ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake yeye mwenyewe ndo anaielewa ilivyo, sio?
Kuna watu hapa wanasema shekhe naye aongea sana, hamalizi shekhe. Ile chai imeandaliwa kule itapoa shekhe, fanya subra, kula si wala kila siku shekhe. Fi hadhihi al-ayami al-azima, katika haya masiku ambayo ni matukufu, yatazawaru nnasu fiha, watu wanatakiwa watembeleane, wayatasafahuna, vile vile waende wakasameheane na kusalimiana, wayatawasalu alqaribu ma'a qaribihi, mtu wa familia angalau aungane na mtu wa familia mwenzake, mualike mtu wa familia mwenzako. Wasadiku ma'a sadiqihi, rafiki pia amwalike nani? Rafiki yake nyumbani. Ukijua mambo ni mazuri kidogo, mualike rafiki yako, mwambie alhamdulillah, nyumbani sio kubaya. Mshike mkono, mwambie twende zetu. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau kutokamana na wema chochote. Walau an talqa akhaka biwajhi taliqin wa fi riwayatin talqin, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu, yani unatabasamu, salamu alaikum wa rahmatullah, hali yako Sheikh, hii sadaqa. Tumeelewana vizuri? We nyumbani hauna kitu, mpaka msikitini watu wakujue kwamba hauna kitu nyumbani Sheikh. Sura umeikunja Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sheikh, mbona hauna furaha? Kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia Sheikh. Kivipi? Wallahi nyumbani hakuna mazuri yoyote. Idi hii nahangaika. Ndugu yangu, njaa yako usiiweke hapa, utachanganyikiwa. Njaa yako muachie nani? Allah jalla fi ula, muachie yeye. Yarzuku man yashau bighairi hisab. Unaweza kutoka tu hapa Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, hali yako Sheikh, watabasamu, huonyeshi shida zako. Ndugu yangu bana, afwan Sheikh, watoto nyumbani inshallah utawaangalilia. Ukifanya hivi 5,000, njaa yako ulimwachia nani? Ukiwaachia wanadamu watakuangaisha. Watu wenye akili wanasema hivi, man malaka batnaka, mwenye kumiliki ili tumbo lako hili, huli bila yeye. Tuelewana vizuri? Malaka aklaka, ataimiliki akili yako. Huu msemo uingie akilini. Atakayemiliki tumbo lako hili, huwezi kula isipokuwa uende kwake, hodi, salamu alaikum, basi leo mambo magumu nyumbani. Akishalimiliki tumbo lako, ashaimiliki nini? Akili yako. Atajua wewe una shida tu, kila ukija, shekhe, basi kidogo tuna mchakato fulani naomba tuufanye. Pesa ipo, usio na shida, shika hii kwanza, hii kama deposit, shika hii, chukua 10,000. Kuna mchongo fulani atakao, hata kama ni wa haramu, kwa sababu ashalimiliki tumbo lako, itakuwaje? Kinachofuata ameimiliki akili yako. Utafanya yale mambo ya haramu kwa sababu ya njaa uliyokuwa nayo. Njaa yako sio kila mtu aijue, waangaika, kila mmoja anajua una njaa. Sheikh, usiwe namna hiyo eh? Wasadiku maa sadiqihi, rafiki moja kwa moja anatakiwa afanye nini? Amwalike rafiki yake. Fa inna silata min akhasi maani al-Eid, hakika jambo la muunganiko, kuwa pamoja, kushirikiana ni miongoni mwa mambo maalum ambayo yanatakiwa yatekelezeke katika hii siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fatahiru qulubakum min alghilli walhikdi, safisheni nyoyo zenu katika hii siku ya leo kutokamana na chuki na kinyongo. Kuna watu hapa wanaishi na vinyongo, kuna watu hapa hawasalimiani, miaka nenda miaka rudi, walipishana tu ima kazini, walipishana tu ima mambo ya mitaani. Wallahi watu hawasalimiani. Mimi nakwambia ikhwata imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam yawman min al-ayyam aliwaambia masahaba zake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi umma wangu mpaka muwe na nini? Muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamuwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, Mtume akawaambia masahaba na anatuambia na sisi, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu mkikifanya hicho kitu itakuwa sababu ya kupendana, upendo utakuwepo. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Allahu akbar. Sasa leo wewe humsalimii mwenzako, kisa ni nini? Ulisikia maneno akiyazungumza na wewe huko radhi nayo. Watu hawaendi hivyo. Wa ashi'u salama wal afwa wal mahabbata, sambazeni amani na msamaha na upendo kwa watu. Wala yazidu Allahu bi'afwin illa izza, wala Allah hazidishi kwa yule mwenye kusamehe isipokuwa wakati anamsamehe mwenzake Allah anamzidishia utukufu mtu kama yule. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nasimama kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, na wala hazidishi Allah jalla fi ula kwa yule mja mwenye kumsamehe mwenzake isipokuwa anazidisha izza, utukufu kwa Muislamu kama yule. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2588. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5809. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nimekamilisha hutuba yangu insha Allahu taala, isipokuwa napenda kutoa angalizo. Ninapotoa angalizo maana yake ni tahadhari au onyo. Kuna baadhi ya watu watakwenda kununua wanyama na kuna wengine washanunua wanyama. Hawa wanyama wanaokwenda kuwachinja leo kwa ajili ya kujiweka karibu na kujikurubisha na Allah jalla fi ula, wanatakiwa waepukane na kila aina ya kasoro na aibu. Mnyama wako asiwe kiguru. Tunajua maana ya kiguru. Kiguru ni yule ambaye mguu wake hauko sawa. Usitafute mnyama ambaye ni kiwete, kwa lugha nyingine, mashaallah, barakallahu fik. Kwa hiyo mnyama huyo Allah hana haja naye katika hii siku ya leo. Tumeelewana vizuri eh? Usije ukenda kupewa kwa bei rahisi, na yule mwenye kuuza anajua wazi huyu hanunuliwi kwa sababu ana kasoro. Wale watu wenye kufahamu wanajua wazi huyu hanunuliwi leo. Wewe ukaenda kupewa kwa bei rahisi kutoka 12,000 mpaka ukaambiwa 7,000. 7,000 tu Sheikh, chukua Sheikh. Kwa sababu gani? Wajinga si ndo waliwao, nenda huko. Lakini kasoro ya pili, asiwe chongo. Tunajua chongo, yani jicho lake moja bovu. Kama chongo hatakiwi, je kipofu? Hatakiwi kabisa katika siku ya leo. Tumeelewana vizuri? Aina ya tatu ya mnyama ni yule ambaye kwamba amekonda, hana nyama. Kibuzu kikiangalia namna hii, kila mmoja auliza kama si leo ni kesho, aondoka duniani. Waweza kuuziwa kwa bei ya chini, kama Shekhe Shala wataka udhiya, pesa yangu haitoshi, lakini basi kama pesa yako haitoshi, mnaendana na huyo inshallah. Huyo mnyama hata ukaja ukamchinja, Allah afanye nini? Hana haja naye. Tumeelewana vizuri? Lazima uwe makini na wanyama kama hao. Ikhwata al-iman, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.